Habari ndugu yangu popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Karibu tena kwenye darasa huru na Teacher Edo, darasa zuri kabisa ambalo watu wamekuwa wakipata maarifa, wakipata ufahamu, tukizungumza mambo mengi. Na karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo nataka tujifunze kwa habari ya jinsi ya kukabili wasaliti ama jinsi ya kukabiliana na mtu ambaye tayari ameshagombana na akaonekana ni msaliti. Nazungumzia msaliti hasa katika mambo ya mahusiano. Unaweza kuwa ulikuwa na mahusiano alafu mwenzako akakusaliti, ama ulikuwa na taasisi, kanisa ama kampuni, ukashangaa umeshasalitiwa na wafanyakazi, ukasalitiwa na wafanyakazi wakaondoka wote, ukashangaa umeshaanza mwanzo upya, Ama ukashangaa waumini wote wakaondoka kwenye kanisa, ama ukashangaa kwenye taasisi yako watu tu wamemeguka ghafla, alafu unaanza upya tena. Sasa leo nataka nikutie moyo katika mahusiano. Mara nyingi watu tunalaumu sana kwamba msaliti huyu hafai, anafaa kufa, anafaa kufanyaje, lakini kuna jambo ambalo nataka tujifunze leo kwenye darasa huru na Teacher Edo. Nikupeleke moja kwa moja kwenye vifungu vya Biblia ili tuweze kusoma kwa habari ya hawa wanaitwa wasaliti ama wapingaji. Swala la mtu kukupinga ni swala la kawaida katika maisha ya dunia. Usije ukategemea kwamba utaishi maisha na nini na nini kwa mtelemko pasipokuwa na mtu ambaye anakupinga. Anayekupinga pia anakupa changamoto ya wewe kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo nikupe changamoto kwamba ni ukiona kuna mtu anakupinga, ukiona kuna mtu amekusaliti, ukiona mtu amekukimbia, usife moyo. Kwa habari ya wapinga Kristo, ipo ukisoma kwenye Biblia katika waraka wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 19 utaona. Mstari wa 18 unazungumzia hivi, inasema watoto ni wakati wa mwisho. Watoto ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wapo, tena wapo wengi, wamekwisha kuwapo, na kwa sababu hiyo tunajua ya kwamba ni wakati wa mwisho. Yesu alisema huu ni wakati wa mwisho, wapinga Kristo watakuwepo, sio moja, wapinga Kristo watakuwepo. Na hao wapinga Kristo ili waonekane wanapinga, wanaambatana na wewe, anaanza kufanya kazi na wewe, anakuwa na mahusiano na wewe, lakini lengo tu akufahamu in and out, akufahamu ndani, undani wako na nje yako vizuri, ili hata akija kukupinga akuangushe. Kwa hiyo hivi vitu vipo, unakuta mshirika ama unakuta mfanya kazi amekufahamu moja mbili tatu, alafu baadaye unashangaa tu ameshaondoka pap. Lakini nataka ujifunze katika mstari wa 19. Mstari wa 19 unasema hivi, walitoka kwetu. Kina nani hao? Hao waliotupinga, hao waliotusaliti, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana wangalikuwa wa kwetu, wangalikuwa pamoja nasi. Inasema hivi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Hapo tunajifunza kitu kwamba huyo mtu ama hao watu ambao unakuta wamemegeka, unakuta hao watu wameondoka, unakuta watu wamekusaliti, unakuta wamefanya moja mbili tatu. Biblia inasema hao walitoka kwetu. Maanake walitoka kwako, walitoka kwako, yani walitokana na wewe. Wewe ndio uliyewawezesha wakaonekana hivyo, wewe ndio uliowafanya wakawa hivyo, yani wewe ndio uliyewafanya wakawa hivyo, na walitokana na wewe, lakini walitoka kwetu, walitoka kwako, lakini hawakuwa wa kwako. Maana yake kwamba hawa watu hawakuwa wa kwako, yani hakuwa wa kwako. Kama ni mke, huyo mke hakuwa wa kwako. Kama ni mume, hakuwa wa kwako. Kama ni mchumba, huyo alikuwa wa kwako. Ndio maana umeachana, ndio maana ametoka, ndio maana amekuacha. Kwa nini? Hakuwa wa kwako. Si umeelewa? Hakuwa wa kwako. Huyo mfanyakazi hakuwa wa kwako, huyo bosi hakuwa wa kwako, hiyo riziki haikuwa ya kwako, ndio maana imetoka. Umeona? Anasema lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangekuwa wa kwetu wangekuwa pamoja nasi. Umeona? Maana yake kama huyo mchumba, kama huyo mke, kama huyo mume angekuwa wa kwako, angekaa na wewe, kwa sababu ni wa kwako.
Lakini Biblia inaendelea kufafanua kwamba walitoka, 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 yani waliondoka, waliachana ili wafunuliwe. Kufunuliwa maana yake ili wewe uweze kujua kwamba kumbe huyu mtu hakuwa sahihi kwangu. Kumbe huyu mfanyakazi hakuwa sahihi kwangu. Kumbe huyu muumini hakuwa sahihi kwangu. Kumbe huyu hakuwa wa kwetu. Kwa hiyo usilaumu sana kwamba asingekuwa fulani, isingekuwa hivi, isingekuondoka, unaona nimerudi. Haina haja ya kulaumu. Kwa nini? Hakuwa wa kwako. Jitie moyo, endelea mbele, songa mbele, kwa sababu hawa hawakuwa wa kwako. Achana nao. Wako ambao Mungu amekupangia watakuwa wa kwako. Yuko mke ambaye amekupangia, yuko mume ambaye amekupangia, yuko ambaye mchumba amekupangia. Huyo achana naye kwa sababu hakuwa wa kwako. Kwa hiyo nitaka nikutie moyo na upate changamoto katika hili kwamba wapinga Kristo wapo, wasaliti wapo, lakini hao hawakuwa wa kwako. Mungu hakukuandikia, Mungu hakukuwekea hivyo, ila walikuja kupe changamoto na changamoto umeshaipata. Sasa cha kufanya, songa mbele. Barikiwe sana. Karibu tena darasa jingine.